Wacha.
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedheha. Lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kita. Mwenzenu mwanzo mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa cheza. Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unateleza. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji. Masaji, masaji, masaji,
Weezy baby.
masaji, masaji, masaji. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji.
Kutokana na sisi watatu tulivyofahamiana, tulianza urafiki mpaka sasa hivi sisi ni ndugu. Sasa hatuwezi kuona mmoja wetu anapata tatizo alafu tunanyamazia tusilitatue. Tatizo la Steve ni tatizo langu mimi Derek. Tatizo la Derek ni tatizo lako wewe Shabani. Hapa tunajadili matatizo ya Steve, ya mke wa Steve, Hope. Alafu eti tunajadili kazini. Jamani, huu muda ilikuwa tunatakiwa tufanye tu tunafanya kazi. Sio muda marumbano wala sio muda wa kuanza eti kujadili matatizo ya mtu ya nyumbani kwake. Hii ni sehemu ya ofisi. Alafu nimechoka sasa kupata malalamishi. Malalamiko mara kutoka kwa Steve, mara malalamiko kutoka kwako wewe. Yote ni mke wa Steve. Sasa ifikie stage sasa tukate tung'oe mzizi wa fitina kabisa. Tupate jawabu. Na jawabu ili tuweze kulipata ni kutoka sisi wote watatu hapa kwenda nyumbani kwa Steve. Steve huyo akaongea na mke wake, amuulize maswali na sisi tukisikia pale pale kwamba mapenzi yake ni baada ya ndoa ya Steve au kuna kitu kingine au kuna kitu gani kinaendelea. Ajibu tusikie. Kwa sababu inakopelekea hii kutakuja kuzaliwa uadui, baadaye mtaanza kufanya vitu vibaya. Na mimi baadaye kwanza kunishirikisha, kwanza kuniambia kwamba nilimwomba ushauri, nilimshirikisha, mimi sitaki. Sitaki kabisa. Sasa ili tuweze kumaliza hili jambo, ni bora twende nyumbani kwa Steve. Huyu akaongea na mke wake. Amuulize maswali mbele yetu. Amuulize mke wake mbele yake. Amuulize, aeleze kwamba mapenzi yamenoga baada ya ndoa yangu mimi, wewe na Shabani, au yuko vipi? Hapo ndo tutajua. Kuliko kila siku kazini huku mnaletea malalamishi, mara huyu ananiletea hivi, mimi na mimi nishachoka. Kiukweli kabisa nishachoka. Wewe unalionaje hili Steve?
Kwa hapa mimi sina pingamizi. Itakuwa hivyo, yaani itakuwa vizuri sana tukienda.
Unajua wewe kitu ambacho huwaga kinakuponza sana ni ubishi. Maana laiti kama usingekuwa mbishi yasingetokea yaliyotokea.
Na mimi niseme wewe kinachokuponza sana uaminifu. Unapenda kumwamini kila mtu.
Sasa kama okay, subiri kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja nikamfungulie bwana. Karibu. Karibu.
Asante.
Opa. Opa. Umefuata nini hapa? Si ninaongea na wewe? Umefuata nini hapa? Na nani kakuelekeza kwamba mimi niko hapa? Ina maana leo wamekufunga mdomo, si ndio?
Steve, sio kwamba nimefungwa mdomo, ila alikuwa nakusikiliza wewe maneno yako ya shombo unayoniambia mimi kwamba nimefuata nini hapa. Unanielewa vizuri? Mimi kipo nilichokifuata. Je, wewe umefuata nini hapa kwa mwanamume mwenzio?
Nini unasema tu kulinda mpumbavu, si ndio? Leo
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedha, heri lawama, heri ya lawama kuliko kukunwa.
Jamani, tumekaa hapa, lengo ni kujenga na si kubomoa. Nimekuwa nikipokea malalamishi kutoka kwa Steve juu yako wewe Opa. Kwa nini unamtesa mume wako?
Steve alikuwa mume wangu, ila sio kwa sasa. Kwa sasa hivi sio mume wangu.
unamaanisha nini? Wewe mwanamke mjinga sana. Ushaanza mambo yako.
Steve, wewe umekuwa adui namba moja. Umekuwa adui namba moja wa hisia zangu. Umenifanya nikose furaha yangu. Na umenifanya nikose sehemu sahihi ya kuweka hisia zangu.
Hivi unatambua kwamba Steve anakupenda sana? Na upendo huu umekuwa ukidhihirisha pale anapolia mbele za watu kama mtoto. Yaani umemfanya mwenzako anakosa hata raha. Kazi zake haziendi vizuri, anakuwa kama mjinga aliyekosa sijui nani yani. Kwa nini unamsumbua mume wako? Ingawa unajua kabisa huu ni mume wako wa ndoa.
Steve, umekuwa mtu wa kunizibia riziki.
Unaongea nini wewe? Tambua mimi ndo mume wako halisi.
Steve, wewe kaa kwanza.
Kipi unakosa?
Ngoja kaa kwanza. Msije mkachapana makonde hapa. Sisi tunataka tujenge hapa. Umeona? Kwa hiyo sasa Opa, kwa hiyo unataka kuniambia wewe unampenda Shabani kuliko Steve?
Kweli nampenda sana Shabani kuliko Steve.
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedha, heri lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kitani. Mwenzenu mwanzo mapenzi nilifurahi,
Basi nikamwambia wewe sasa Mwakule, wewe unaenda unaniachaje? Akaniambia sasa wewe unaenda huko Dar es Salaam huko, mimi nitakuja nishike. Nikamwambia wewe tulia, mimi kule Dar es Salaam nitakuja nikuletee kwanza, nasikia kuna manazi. Kuna manazi mengi nitakuletea mazawadi. Akasema sawa, unaenda huko sasa wewe. Nikamwambia Mwakule tulia.
Hebu subiri kwanza. Hiyo kule sio makule ndo madosha gani?
Yaani Mwakule ni mwanamke mmoja mzuri. Yule Mwakule ni mwanamke jasiri. Umeona? Alafu mvumilivu. Anavumilia. Na ndio maana nikamwambia kwamba mimi nikirudi nitakuja kukuletea mazawadi. Nitaenda ukienda kule utakuta kuna mavitu mengi alafu hanaka somo na watu.
Yaani kule ukienda lazima utakuta kashaolewa.
Ende kete. Mwanamke jasiri yule Mwakule. Sio kama nyewe wanawake wa Dar es Salaam.
Lazima utakuta kashaolewa, afu ngosha una siku ngapi hujaoga wewe?
Shaanza kunitibua sasa. Kwa mimi nyani nisioge.
Nakujua wewe. Unajua wewe ni handsome.
Uso kuoga.
Yaani wewe ni handsome. Yaani ukioga yani ndo unazidi kuwa mzuri. Yaani ukioga unazidi kupendeza, yaani unazidi kuvutia. Mwenyewe naweza kukupenda. Lakini sasa ulipokuwa uogi hivi yani nini sasa?
Ele kwa kweli. Sawa sawa.
Yaani wewe ni mzuri sana, sema ndo basi.
wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedha, heri lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kita.
Nifungulie geti. Natoka mara moja, ila nitarudi.
Mwenzenu mwanzo mapenzi nilifurahi,
Wabona lulu.
mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unatereza.
We nani koloria we koloria.
Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji.
Ama tabu kakulinda mumageti ka bantu. Wabona lulu.
Toka nimeanza kuishi na wewe, Hujawahi kunipiga, hujawahi kunitukana wala kunifanyia kitu chochote kile kibaya, ila tu moyo wangu umependa sehemu nyingine. Na kuomba kila mtu afuate ustaarabu wake. Usinijue kama mimi ni mkeo na wala mimi nisikujue kama wewe ni mume wangu.